Rafiki zako wa karibu watakukatisha tamaa.
Hawataki ufanikiwe, hawataki uinuliwe, hawataki usonge mbele, wanataka ubaki kama ulivyo.
Twende kazi.
Watu wa mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda bure, sema mwa. Hiyo ni ya upendo, si ndio jamani? Sio ya huko huko, ni ya hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samuel Chacha, jina maarufu ambalo nilipewa na utumishi baada ya kuimba wimbo huu ninaoenda kukuletea. Ninaitwa Kunguru Muimbaji. Sema Kunguru Muimbaji. Ukinihitaji ingia YouTube, andika jina Kunguru Muimbaji, utapatana na hilo na hizo nyimbo. Nimeimba nyimbo zaidi ya 12 zipo kwenye video, lakini nyimbo 60 Zipo kwenye audio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamzungumzia mtu mmoja anaitwa Eliya. Eliya alikuwa mwanadamu moja pamoja na sisi, alikuwa na tabia moja na sisi. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe kwa miaka 3.5. Bwana aliweza kumtumia huyo ndege kumlisha mtumishi wa Mungu anayoitwa Eliya. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza 17 mstari
17 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Eliya, nenda ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimeamuru kunguru wakulishe huko. Kunguru akamletea mkate nyama asubuhi na mkate nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Kunguru, ndege mweusi,
Piga makofi yako, piga makofi yako. Acha kushangaa kwenye mkutano wetu. Piga makofi yako wewe. Weka mikono yako juu namna hivi.
Huyu ni muhimu wajifunza kuhusu huyo ndege kunguru. Bwana Yesu hakuangalia sura yake, Bwana Yesu hakuangalia tabia yake, aliweza kumtumia huyo ndege. Ijapo mwisho wako umefika, ijapo mwisho wako umefika, Bwana Yesu aweza kutumia chochote kubadilisha maisha yako.